Taifa. Hivyo basi kusudio lako litimie tena kwa sababu umwema. Tawala ninapoenda kusimama Bwana, mimi ni mwanadamu. Sina la kwangu jipya ninaloweza kumfaa mwanadamu. Ila ninaomba kuanzia sasa Bwana, mawazo yangu, sauti yangu, akili zangu, hata na kinywa changu kiwe Bwana ni wewe utatumia kwa sababu ya kutulisha, kutuwezesha na kutufahamisha. Roho wako apeanaye kweli ya mbingu akashuke sasa, akachukue nafasi kwa ajili ya kunena nasi. Ufunuo utokako kwako mbinguni. Tawala kwa sababu mwema na unatosha. Uinuliwe maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tafuta nafasi yako nzuri uketi. Yeah. Baba mwenye nyumba, sijajua utanipa kama dakika ngapi? Dakika ngapi ninazoweza kutumia ili nijipange kwenye hizo dakika? Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ni vizuri pia kwenda na mtaratara unaostahili. Haleluya. Kwa majina ninaitwa Caroline Gift. Nimelelewa Pwani. Maisha yangu yote nimekaa Pwani. Nairobi sina muda mrefu, ni kama miaka miwili tu ama mitatu. Naelekea kumaliza miaka mitatu Nairobi. So nashukuru kwa umbali huu na kwa sababu ya neema ambayo Bwana ameachilia kwa ajili ya mchana wa leo. Kitu kimoja ambacho ningependa kusema ni kwamba wakati ninafikiria nikiwaza ni nini nitakuja kuzungumza na tupate kuelewa kile Baba anataka kwa ajili ya maisha yetu, nilipata maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Fungua nami Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Nitaanzia mstari wa 18. Mstari wa 18. Iwapo umefika nisikie amen yako. First Kings chapter 19. Amen kwa yule aliyefika. Ninaanza mstari wa 18. Maandiko inasema kwamba yet I have reserved 7,000 in Israel, all whose knees have not bowed to Baal, and every mouth that has not kissed him. So he departed from there and found Elisha, the son of Shaphat, who was plowing with the 12 yoke of oxen before him, and he was with the 12th. Then Elijah passed by him and threw his mantle on him. And he left the oxen and ran after Elijah and said, "Please let me kiss my father and my mother, and then I will follow you." And he said to him, "Go back again, for what have I done to you?" So Elisha turned back from him and took a yoke of oxen and slaughtered them and boiled their flesh using the oxen's equipment, and gave it to the people, and they ate. Then he arose and followed Elijah and became his servant. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie kuhusu kukatana na yale ya kale, kujitenga na mambo ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia Elijah alipoona kana kwamba amebaki peke yake kama mtumishi, na akawa ameogopa kwa sababu anawindwa, na aliyekuwa anamwinda alikuwa ni mwanamke. Akamwambia Mungu, nimebaki peke yangu, bora uniangamize. Mungu akamwambia hapana, haujabaki peke yako. Kuna watu 7,000 ambao bado hawajainamia Baal, hawajambusu.
Hivyo basi ninakutuma, enenda. Maandiko yanasema akamwambia nenda, maana kuna mtu anayeitwa Jehu. Alimpa watu watatu. Akamwambia Elisha naye atabaki kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Elisha atakapobaki kwa nafasi yako atafanya yale ambayo wewe ungefanya. So alipoondoka akienda, maandiko yanasema alikutana na Elisha na akaachilia mantle yake juu yake. Elisha akamwambia, sikiliza Bwana, niruhusu niende nikambusu mama yangu na baba yangu kisha nije. Akamwambia, ni nini nimekutendea mimi? Akasema hapana, niruhusu. So message yangu iko mahali hapa ya kwamba huyu mtu, kumbuka Elisha alikuwa ni mzee kuliko Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikuwa ni mzee kuliko Elijah. Elisha anachukua yani vitu ambavyo vingemzuia Elisha kufanya huduma, vitu ambavyo vingemzuia Elisha kwenda mbele ilikuwa ni oxen. Bwana Yesu asifiwe. Oxen alizokuwa nazo anazitumia kulima na kufanya ukulima, zingemzuia asifikirie kula anakoenda. Hello. Alipokuwa anatumia kila siku yake, anakuja nyumbani, baba anamuona, anafikiria oxen wangu leo ni mgonjwa, anatafuta namna atamtibu. Sasa hapa amepewa mantle, anafaa kuondoka. Kumbuka Mungu amemwambia Elia atakuwa kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mtu akafikiria akasema, ikiwa nitaondoka kumfuata Elia na hawa oxen wangu, itabidi nitawaza sasa. Niko mbele lakini nawaza ni nini? Watakuwa wagonjwa ama leo wako vipi? Je, kuna mtu amewaangalia? I don't know if you are getting it. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu anaamua kusema kwamba ili nisisumbuke kwenda kufanya kazi ya Mungu, ili nisisumbuke na kuanza kuwaza na kuwa na akili mbili. Maandiko yananiambia kwamba mtakuwa kwenye nia mbili mbili mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani just settle. Sasa anajua kwamba nikienda itakuwa shida. Maandiko yanasema akawa slaughter wote. Alipowachinja akachemsha ile nyama na akapeana kwa watu. Hello, sijui kama tunapatana. Akapeana nyama, akajua sasa nimebaki empty. I don't have anything that will hold me back. Bwana Yesu asifiwe. I don't know what is holding you back, because we are saved, yes, we are children of God, but there are some things we used to do and they were so dear to us, whereby you think hata ukiwa kanisani lakini ukikumbuka something unaanza unakuwa na kusita sita. Katika Revelation maandiko yanasema kwamba hatumo miongoni mwa wanao sita sita. Hello, hatuko miongoni mwa wale ambao wana sita sita, wale ambao hawajaamua kwamba where are we going, what can we do, or what are we supposed to do in the kingdom of God? Remember, you are not here by mistake. Bwana Yesu asifiwe. If you couldn't save yourself, then there was somebody who saved you. And if this person saved you, you have an assignment. So being here, sitting here, even ukikaa pale nyuma, si kwamba uko hapo by mistake ama you are buying time, ama una sijui mnazungumza vipi katika. Bwana Yesu asifiwe. No, it is you that doesn't know what you are doing, because it's not a matter of wasting time. It is a matter of understanding who you are na kuachilia vitu ambavyo vitakuhold nyuma ili usifanye kile Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuwaza ni nini ndani yangu kinanifanyaga naanza kusita. Na ni mtoto, unajua there are some things, hata kuna kazi unaweza kuwa ulikuwa unaifanya. Hii kazi inakufanya unaona kana kwamba nikiacha hii kazi na hii life yangu itakuwaje, hata kama nitaka kwenda mahali fulani. Hii life yangu naona hawa watoto I can't support them. Because of this job, it is paying well. It is somehow wananiprovidea lunch na kapata ka lunch vizuri. Hata sometimes nikienda jioni maybe nimejipanga, siwezi ng'ang'ana. So nikianza kuacha hii kazi naanza kutafuta vipi. Bwana Yesu asifiwe. But when you in reality, in the real sense, this job has taken the place of God in your life. Bwana Yesu asifiwe. Ni kizuri ndio, lakini is it the will of God? Inakusaidia kupatana na Mungu? Inakusaidia kustrive kutaka kuwa karibu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Elisha akachinja nyama akapeana. They were so important. They made him grow grains. Bwana Yesu asifiwe. Products ambazo zilitoka kwa mchanga kwa sababu ya oxen.
Lakini kwa sababu ameitwa akabidi aachane nao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikuambia mchana wa leo, no matter how you call yourself a servant of God, or you are saved, or I am a child of God, there is something you have to go back and look. Ni nini hicho kinakuhold? When you get, ukistep step tano mbele ama step moja mbele, unarudi step tano nyuma. Because of what you are thinking about. Hallelujah. Because of what you knew before. Maandiko yananiambia kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa kwenda Canaan. Listen to this. Walikuwa wanaenda Canaan. Remember, they have stayed there 400 and above years. Hallelujah. So this means this is not the generation that went there. Hallelujah. The generation ambayo ilienda kule wakati Yusufu anawapatia chakula is not the one. They died. Hallelujah. Even the king is not the same. So these people, they knew nothing about God. Yet, it is the first fruit of God. It's the seed of God. Hallelujah. Ni maandiko yananiambia katika Isaiah 45 kwamba ni wale ambao mwenye 43, if I'm not wrong, ni kwamba Yakobo nilikupenda, Israeli I formed you. Bwana Yesu asifiwe. And I have loved you. Yani alimpenda yeye aliyeumba Yakobo na akatoa ndani ya Yakobo Israeli. Bwana Yesu asifiwe, ambaye iliitengeneza. So anasema kwamba nalikupenda. Bwana Yesu asifiwe. So these people, they went there, but their forefathers died. And now they learned the voice of Pharaoh. Bwana Yesu asifiwe. Pharaoh was the king they knew. Witchcraft, there was the only magic they knew. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua anything else, but walijua mambo na kwamba uchawi ndio huko Misri, ya kwamba sauti yenye inaweza kuogopewa ni ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zao na karakta zao zilikuwa za wapi? Za Umisri. Bwana Yesu asifiwe. And now they are supposed to go to the land whereby those things are not needed. Bwana Yesu asifiwe. Those things are not needed there. And ndio maana wanapitishiwa njia ndefu kuliko ile ambao maandiko yanasema they needed just 40 days. Asifiwe. Yes, for them to enter in Canaan. Lakini sasa sikiliza hapa. Wakifika wameshavuka bahari ya Shamu, wanaingia jangwani. Sasa hapa jangwani wana rotate. What are they doing? God is now uncovering them. Bwana Yesu asifiwe. Wanapitia mahali ambapo there is no other voice of Pharaoh tena. Hakuna mizimu yenye walizoea. Bwana Yesu asifiwe. Yale magic waliozoea kufanya, maybe ndio kutishia mtu, saa hii wewe ni juu nitakuonyesha who I am. There is nothing like that again. Bwana Yesu asifiwe. Now they become blank. They have now to start again upya kusikiliza sauti. Na wanaanzia wapi? Wanaanzia kwanza kwa Harun na Musa. Haleluya. Wanaanza sasa kujifundisha Mungu anazungumzaga vipi. Mungu akinena na Musa anamwambia Harun, Harun naye anapeana ripoti. Now they start thinking, oh, is this now the God we were told that he will come and save us? Is it? Wanakaa lakini kikiumana wanasema hapana. Musa, so unajua kule tulitoka kule kwaje? Bwana Yesu asifiwe. So unajua vile kulikuwa? Tulikuwa tunakula nyama, hatukuikosa. Wakifanya hivyo Mungu ana provide nyama, though anawaambia hii nyama inaliwaga siku moja tu. You don't carry it. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Akiprovide kware wanaliwa hiyo siku, wanaambiwa iishe hivyo. Maana wanaila hiyo siku na iishe hivyo. Hallelujah. For tomorrow it is not for you to decide. Yani vile walijua kwamba tunajipanga leo, kesho tunafanya nini, Farao atatumana tufanye vipi. Mungu alitaka kudismantle that system. Bwana Yesu asifiwe. Ile system ambayo ilikaa ndani yao, Mungu alijaribu mbinu zote katika miaka 40. I don't know if you are getting it. Hallelujah. So wakiwa pale ilibidi wajifundishe sauti tofauti ya Mungu, wajifundishe tabia ya kiungu. And it is not easy. Because when you see them, they are crying. They lack even water. They lack everything. But ni kwa sababu gani? They have to separate from what they knew. Ask yourself or ask your neighbor, what do you know that is good for you? Are you sure it is good? Bwana Yesu asifiwe. Muulize ni nini unachokijua ni kizuri kwako? Je, una uhakika ni kizuri?
Hallelujah. I don't know what you know that you think it is good, but are you sure? They knew Pharaoh was the good king. They forgot there is a king of kings. They knew kule ndio kuna nyama na by the way, they said kuna makaburi huko. You know, when you say kuna makaburi, na maana lazima kuwe na kifo. But in Christ there is no death. I don't know if you're getting it. In Christ Jesus there is no death. We don't think about graves. Hallelujah. Hata Yesu mwenyewe alikufa, alikuwa anapanga, anajua kaburi lake litakuwa wapi. Si yeye alienda na kaburi likapatikana. So we don't think about graves because we don't think about death. Even if tunapumzika, we just shift. Tunatoka katika ulimwengu tunaingia katika ulimwengu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. So what happened was, if these people are going to Canaan, lazima tabia za Kimisri waachane nazo. If these people are going to Canaan, lazima vile wamejifundisha magic waachane nayo. Waelewe there is a Holy Spirit. The Bible says in John 16 verse 12 inasema, na yule Roho ambaye Baba aliwaahidi, Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Inanibidi niondoke niende kwa faida yenu. Halo, sijui kama unanipata. Niende kwa faida yenu ili aje, na anasema kwamba atawakumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Atawakumbusha yale yote ambayo nini nilishasema, na pia atawaambia yale ambayo singeweza kuwaambia kwa sababu hamwezi mkayahandle. Bwana Yesu asifiwe. There are some things we can't handle. It causes us to go back to where we come from because we don't allow the Holy Spirit to reveal to us who we are, to reveal to us what is the assignment we need. Or tuko nayo na Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu peke yake ndiye anatupatia siri za mbingu. Ndiye anatufundisha ni namna gani tunamtumikia Mungu. I saw Baba talking to youth here. It's a matter of kukubali kwamba without the Holy Spirit you know nothing. He's the one to teach. But before the Holy Spirit, we need teachings at the Bible school because no, the Bible says that tunapofundishwa kupitia yale tunayofundishwa yana stick ndani, alafu sasa kila tutakapokutana na mahali ambapo inafaa kufanya kazi, Roho wa Mungu anafanya nini? Anakumbusha. You can't speak what you have not learned. Bwana Yesu asifiwe. And you cannot take people where you have never been before. Hallelujah. You have to go there first. Know how it looks like. So that when you have people, nikiwa hapa Nairobi, by the way, nina shida. By the way, I had a tough day today because I don't know much about Nairobi. Ni kijana wangu ndiye amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naenda hivi napata nimezunguka town almost. Ningefika mapema sana. Hallelujah. But because I don't know anything, he's the one who helped me. Hallelujah. Lakini Mombasa nitakupeleka because I've been there. Hallelujah. Ukisema ninataka kwenda wapi mtu hapa nitakupeleka. Maeneo gani nitakufikisha? Nitaka kwenda South Coast nitakupeleka because I've been there. Lakini hapo ukiniambia lazima nitafute ni nani atanidirect tuende mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. I will not promise you I will take you there because I know nothing about it. Na kama nitajifanya na kupeleka tutapotea sote. Hello. Maandiko yanasema Yesu akasema kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake. Hallelujah. So we have to separate from our old ways. Madhabahu tuliyoamini kwa boma. Do you know even now we are in the church, lakini kuna watu lazima December wanaendanga nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. For what? Family meeting. Na ukifuatilia family meeting hiyo, there is something. Hallelujah. Not just family meeting, but something always happens. Hata kama ni kuku atachinjwa, si kuku tu anachinjwa kuliwa, but there is something. Kale kadamu kuna mahali kana mimino. Hallelujah. To work something. Bwana Yesu asifiwe. And that altar is being strengthened with that blood. You always go there to sherekea, but there is something. Separate from them. How will you separate? Know who you are. Bwana Yesu asifiwe. Through Christ Jesus, the Holy Spirit will direct you how to separate. Bwana Yesu asifiwe. So many things happens in our lives. It is a bloodline pattern. How do we do it? Without the Holy Spirit to teach you and help you, you will know nothing about it. Bwana Yesu asifiwe. Walipokaa jangwani Kwa miaka 40. Maandiko yanasema Mungu akasema hapana, kizazi kilichozaliwa hapa ndio kinafika. Yaani hata wale waliotoka, walioenda walikufia huko, waliotoka huko bado walikufia jangwani. Yaani anaanza upya mwenye anazaliwa sasa hapa jangwani, the first day anayezaliwa hapa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuja na ujauzito, hao watoto waliozaliwa hapo, wenye walishika ujauzito wakiwa hapo, hao watoto waliozaliwa hapo ndio walivuka kwenda Canaan. Because they were pure. God will never chukua kitu ambacho kimekuwa defiled. Aseme anakiweka upa. No. Hata akichukua lazima asafishe, na kama akisafishika atatafuta seed nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta nini? Seed nyingine. Maandiko yanasema kwamba we are uncorrupted seed of Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu isiyoharibika. So wewe Mungu anasema mbegu isiyoharibika ni mbegu yake. Na wewe unataka uwe kwake wakati mbegu wewe umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kuharibika huko maybe hata ujue kama umeharibika. Lakini kuna vitu umeingia ndani because ulikuwa navyo, ulilelewa navyo. Ulipata wazazi wako ukifanya ukajua hivyo ndivyo inafanyika. Hallelujah. Do you know my child anaweza kuja kwako na akafanya vitu akijua na ako sawa na kumbe akakukosea. Na wakati unamchapa akaona umemuonea. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu umemuonea, ameshika za kwao. Hallelujah. Tabia ni za kwao. Chenye baba yake na mama yake anafanya ndiye anakijua. So wewe unapomfanyisha aone au unapomkataza afanye chenye asifanye chenye anafanya, kwako wewe umemkosea. Ili hali wewe unajua hapana, this is right. Huyu mtoto anahitaji kusaidika, hii this is not right. The same same with our youths. There are some things, it is because of where they come from. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa na hivyo hali ndio walielewa. Walielewa kwamba tukigongana mimi na wewe ni basi. Haleluya. Walielewa kwamba ukinipiga konzi nami nikupiga konzi. Hawakujua msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ama hawakujua no, sometimes it knows about physical fighting. No, we just have to talk. So mambo kama haya lazima tujue, ndio inatufanya tuwezi kukaa katika neema ya Mungu tukatumika vile tunavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. It makes us not to do what God wants us to do because we have been spoiled or defiled. Katika yote tuko katika nyumba ndio, but there are some things no. When God looks at us, it is like no. It's either you are ready for me to teach you. It's either you are ready for me to direct. Hallelujah. Ukisoma maandiko katika Isaiah, I think 48, if I'm not wrong, ama let me look for it. Thank you, Jesus. Yes, 48 mstari wa kwanzia mstari wa 17. Maandiko inasema kwamba thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord your God who teaches you to profit, who leads you by the way you should go. Oh, that you had heeded my commandments. Then your peace would have been like a river, and your righteousness like the waves of the sea. Your descendants also would have been like the sand, and the offspring of your body like the grains of sand. His name will not have been cut off, nor destroyed from before me. Go forth from Babylon, flee from the Chaldeans, with a voice of singing, declare, proclaim this, utter it to the end of the earth. Say, the Lord has redeemed his servant Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba laiti ungelisikiza na ukatii yale ninayokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mungu wako, Mungu wa wokovu wako, Mungu unayekujua wewe. Natamani sana Mimi naye kufundisha njia ambayo unaiendea ili upate nini? Kufaidi. Anataja profit there. I don't know what your translation inasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi ni Mungu ninayekufundisha ili upate faida. Laiti ungelisikiza maagizo yangu, laiti ungelitii na kusikiza na kuyatenda, ndipo hata uzao wako usingeliondolewa katika uso wa dunia. So this means God doesn't take somebody na akamfanya na akampatia majukumu. Hapana. Anakuchukua na anakuweka kwa darasa. Anakutrain vile anataka umtumikie. Na kukutrain vile anataka umtumikie, it is cutting you off from what you know that you don't have to know or doesn't suit you. Yeye kukutrain ndio akuweke kwa nafasi ni kucut off na yule Mungu wewe ulijua. In our families we have so many gods. Hallelujah. So many family deities. Kuna watu wengine tulipozaliwa tulipeana kwa deities kama priestess na priests. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tumekuwa deity ya familia ndio mume. Huwezi olewa. Kila ukiolewa ndoa itaharibika because wewe uliozeshwa. Uliozwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mke ni family deity. So nashangaa ukiolewa ama ukioa ndoa haidumu kwa sababu gani? There is a family deity. Na huyo ndio Mungu walijua. And you can't change anything from them because that is what they believe. So when you come out na kusema nimeokoka, you have a long way to go. Bwana Yesu asifiwe. Because if you are not careful, you will be destroyed. If you don't know the truth, if you don't have the Holy Spirit ambaye atakusaidia kujua ukweli na kusimama na neno, hao watu watakuzuia because they have power over you. Bwana Yesu asifiwe. Do you know you have power over what you gave birth to? Bwana Yesu asifiwe. So these people umezaliwa na ukawapata. Hauna mamlaka juu yao kama hakuna Mungu, kama hauna Roho Mtakatifu na kama Yesu hayuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Because this Holy Spirit is the one ambaye atakurevealia kile kinachoendelea behind the scene. Hallelujah. He is the one to direct you. He is the one to teach you how to go about it. Laiti mngelisikia ninapoelekeza njia ya kwenda ndipo mkefaidi. But because you don't listen, unaenda lakini wanakuambia, do you know what? Hata kama umeokoka, nyumbani nyumbani mwacha mila ni mtumwa. Is that not the word? Is that not the msemo tunatumiaga? Mwacha mila ni nini? Ni mtumwa. And then when they say that word that mwacha mila ni mtumwa, and then wanakutenga. Because you have not, wanaanza kukudespise. They do everything that itakufanya uvunjike moyo. At long last, because you didn't have anyone to hold your hand. You didn't have a priest kama baba kwa nyumba. And then you will still go back. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaenda wanasema na ulisema umeokoka. Achana hii wokovu, hii wokovu hii. Hata kama unaokoka, but remember home. Remember your root. That's what they always say. Bwana Yesu asifiwe. But I have come to tell you, your root is not your family. Your root is Jesus Christ. Hallelujah. He is the one who bore you with the blood that is have nothing to do with sin. Bwana Yesu asifiwe. Your root is Jesus. Wakati wanakuambia remember your root, waambie my root is Jesus. Because without Jesus ningekuwa nimefariki. Because he saved me, he is my root. Hallelujah. Usikubali kunyanyaswa wakati una haki zako. Bwana Yesu asifiwe. Una haki ambazo Mungu amekupatia, na haki hizi ni jina la Yesu na damu ya Yesu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulitumia, maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17 ya kwamba the ways, Bwana Yesu asifiwe. Njia ya msalaba ni upumbavu kwa wanaofanya nini? Lakini kwetu sisi tuliookoka, kwetu sisi tunaomjua Kristo ni nguvu ya msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nguvu because we are saved. But they don't know God. They don't know the salvation. Ni upumbavu. Na ukisonga chini anasema kwamba naye Mungu alifanya hekima ya dunia kuwa upumbavu. Na katika upumbavu waliouona wao, akatumia huo upumbavu kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ule upumbavu wanauona ni upumbavu, ndio Mungu anaenda day by day to save the people. Hallelujah. Let them say we are tumepotea. Wacha waseme tujui tunachokifanya ni wapumbavu. But in Christ Jesus we have power. Bwana Yesu asifiwe. He is our root. He is our sustainer. Bwana Yesu asifiwe. I don't know if you are getting it. He is the one who sustains us.
Should not fear. The Bible says in Isaiah 41, do not fear. He is with you. Bwana Yesu asifiwe. Atakushika kwa mkono wake, hautapotea. Yesu akasema kwamba Baba, wale wote ulionipatia, wote ulionipatia, hajapotea hata mmoja except the son of perdition peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wengine ndio hawa Baba nawaweka kwako. Hallelujah. You are not lost. Mwambie mtu, I am not lost. I may look like I don't know where I'm going, but I am not lost. Hallelujah. I'm still waiting for the voice of my Father. I'm still waiting for the Holy Spirit because He's the one to direct. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uonekane kana kwamba hujapotea. And you know what? Something God can do. Because you fear Him, you obey Him. Hata wakati unafika mahali umesahau njia ya kufikia baraka zako, atageuza zile baraka aweke mbele ya huko kwenye huko uzifikie. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya Mungu si njia yako. Method yake si yako. So even when the devil sees that anaamini kwamba amesha kucontrol, amemaliza. No, God will overtake it. Hallelujah. He will make sure that his will inafanyika na kutimia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. It is high time turudi tujue nimeokoka, natoka nimeokoka nina miaka mingapi? Na ni nini ambacho nikisimama ninaonekana ni tofauti kweli kutokana na familia nimetoka ndani. Wakiniangalia wanasema kweli huyu ameokoka. Let me give you a secret. Kinachofanya kwamba unavunjikaga moyo na hujui. Hufai kuvunjika moyo. We are ruled by two kingdoms. It's either the kingdom of God or the kingdom of darkness. Hakunaga hapa neutral. There is no usisema mimi sitendi dhambi, sifanyi nini, hata lakini siendangi kanisani, so I'm safe. No, you are not safe. Hallelujah. Hata kama huui, haurogi, haufanyi nini, hautukani, haufanyi nini na haujaokoka, you are in danger. Hallelujah. Natoanga fungu la 10, I'm safe. No, you are in danger. As long as you are not saved. The Bible says in Romans ya kwamba utakiri kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako kwamba Kristo ni na unaokoka. So if you have never done that, hata kama tunaendanga church, even if we sing like angels, you are in danger. Bwana Yesu asifiwe. You are not safe. So the rank ulikuwa ndani, kama ulikuwa msherati, kuna ranks ulifika. Kama ulikuwa prostitute ama malaya, kuna ranks ulifika katika ule ufalme. Kama ulikuwa wa mshene, haleluya, tunaita kwetu na udaku. Nasikia Mswahili anakuambia kwamba umbea si kazi, kazi ni kusutwa. Haleluya. Umbea si kazi, kazi ni kusutwa. Yes. Unafanya umbea, unafikia yule hatari naye anakusuta na umbea wako. Haleluya. Umefanya umbea, by the way. Yeah. Sorry to say this, but watu wenye wanafaa kufanya kazi ya evangelist nzuri vizuri sana ni wambea. Yeah. So wewe ukiwa mbea na mshene na bado tuko nayo hapa, my friend, there is assignment uko nayo. Yaani wewe kuna kazi unafaa kuifanya tena inazidi, yani inakuongezea rank kuliko hiyo uko nayo. Okoka, jikubali kwa Yesu and then anza tu, enda tu kwa kila mtu mpatie mshene wa Yesu. Enda kwa kila boma tu, yeyote unaweza kutana naye, bora tu kale karoho kamechemka. Wacha kachemka, mpe umbea wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. I said it's just two. This one ukikosa zuri kuna baya. Ukikosa baya kuna zuri. Bwana Yesu asifiwe. They go hand in hand. Hallelujah. So wewe ulifika rank ya nini ya 5 katika umbea. And then ukakuja ukapatana na apostle akahubiri mpaka moyo wako ukapiga konde. I have to receive Jesus. Ukapiga magoti ukaombewa sala ya toba. Listen to me. Waliokujua na umbea wako, waliokujua na umbea, you will never say anything wakukubali.
Na huwezi kuwaondoa, they are there to make you go beyond the 5 rank you were in that kingdom. Huku nipata. Wakati umeokoka ukiwa kwa ranki ya 5 ya umbea, mpaka ukasutwa, yani kila ukikaa tu hata mume wako anaogopa kukaa kwa nyumba because watakusuta tu. Haleluya. Ukiokoka, pepo ya ranki ya kwanza ya umbea yanakujaga, yanaingia kwa yule unayemjua mwenyewe. Kwanza mlifanya naye umbea, ingia kwake. We ninakujua, ati wewe pia umeokoka. Dada, usinidanganye. Bwana, unajaribu Mungu nisaidie, mfanye ajue nimeokoka. But no, utaenda mpaka na wanakupatiaga masiku. Wakupe, wakipita masiku wamekuwekea wanakupatia wiki. Ukipita wiki wamekuwekea wanakuwekea mwezi. Ukipita mwezi ukishinda yale mapepo ya ranki ya kwanza unaingia mapepo ya ranki ya pili. They will go like that kukuintimidate na kukuembarrass na kufanya everything, na mpaka kuja kusema hata sasa umeacha umbea, lakini mtu atakuja kusema ulisema. Umesikia alisema. You used to. But because now you are not doing the job in that kingdom, they will now use somebody to intimidate you. Na kuchukua nafasi yako na asema ulisema. Bwana Yesu asifiwe. You cry. Sasa ona mtu ako hapa analia, unafikiria na hapana, analia ule uchungu wa nini, nimeokoka na huku nimeambiwa nimefanya na sijafanya. Wakati nilikuwa nafanya anasema tafadhali nilikuwa nafanya basi ilikuwa vizuri. Are you getting it now? Kumbe tafadhali wakati huo nilikuwa nafanya nikiambia, sasa hivi sifanyi na mbona unalia kwa uchungu, but listen, it's not time to cry. Wewe endelea mpaka ushinde hizo ranks. Wakati utaingia rank ya 6 katika ufalme wa Mungu, you will hear nothing. Bwana Yesu asifiwe. Umepita hiyo, umemalizana nayo. Huyu ameokoka. Kweli huyu, huyu kweli ameokoka. Huyu namheshimu. The ones that walitembea wakisema huyu hawezi okoka because they knew you in and out. Na umbea uliowapatia na kila nyumba mpaka unajua wanakulaga nini, wanajua. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unageuka huwezi peana hiyo ripoti tena. Do you think they will be happy? Kuna mahali maandiko inaniambia kwamba when we lived with them walitutumikisha tukafanya mambo walitaka. Katika ulevi, katika usharati, katika nini, mambo mengi. Lakini tulipogeuka tukaacha hiyo njia, tuna neno uongo, tuna neno mabaya, yale ambayo hatufanyi kwa sababu tumeacha kuwafaidisha. Hello. Kuna watu ulikuwa unafaidisha in that manner and now hauwafaidishi, my friend. They are still working to see what they will get from you. But listen to me, the Bible says Jesus is our root. Wacha wasikwambie wewe tunajua wewe ni mbea, hapana. Waambie mimi si mbea, lakini kile ninachojua mimi nimeokolewa na Yesu. I am a child of God. I am not a slave to sin. Oh, hello. We are no longer the slaves of sin, but we are the children of God. So utakapofika rank ya 6, they will salute you. Now, we have 3 nini ambazo unataka na kupita. Ya kwanza, ukiokoka, hata kanisani ukiokoka tule utapokelewa. They will greet you. Hauna mavazi watakupatia. Watafanya kila kitu. Wakikusorora si wanakujuaga. Hao hao wa ndani. Nikupe tu storia ya Biblia moja. Sauli alipokuwa anashika wana wa Mungu akiwaua, akifanya kila kitu, hakuwa anafanya kwa sababu ati anajua anafanya mabaya. Hapana. By the way, alikuwa anafanya kulingana na Torati. Because maandiko yanasema alijua Torati in and out. Na walimheshimu na walijua yeye ndiye ako juu, ndio maana walimpatia kila, hata akiomba ruhusa kwa king anapewa. Because they knew they are destroying. Bwana Yesu asifiwe. They knew they are destroying what is coming against them. But no. Wakati anakutana na Yesu, anafanya kipofu. Maandiko yanasema Yesu aliambia yule mtumishi wa nenda umuombe, akasema yule amekuja hata Dameski kutuangamiza. Akasema hapana. Kuanzia sasa itampasa kuumia ama kuteseka kwa ajili yangu. Now listen to me. Huyu Paulo aliyeogopewa ndio huyu Paulo anafuatwa akipigwa mpaka anaachwa ni kana kwamba amekufa. Na wanaompiga ni nani by the way?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao walikuwa wakiomba Paulo apone ama aokoke hawamkubali tena. Wakristo waliokuwa wanataka Paulo aokoke awache kuwaua, bado hawakubaliani naye. Hawamwamini ameokoka tena, hawamtaki, ndio wanamwacha anaumizwa na wale wa Torati. Bwana Yesu asifiwe. Because waliamini yeye ni muuaji na wameomba, wamesahau waliomba maombi Mungu ajibu. Hello. Do you know we always praying in the church so and so aokoke, lakini wakifika bado we discriminate them, tunawatenga. And yet tumesuffer tukifunga tukiomba tunataka waokoke. Wakishaokoka bado tunawaweka tuamini wameokoka. Hello, are you the one saving? Are you the one saving people? Are you the one changing people? Kwa nini wakiokoka tumefunga tukiomba waokoke bado wakirudi hapa tuwakubali? We don't think like they can be saved. Hatuoni, hatuamini. Hapana. So that is what is happening. Until you separate from it, until you overcome it, you will not know peace. Hello. Utakuwa unalia tu siku na mchana, but Christ Jesus is with you. Anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Dakika zangu ni kama zimeisha. Haleluya. Anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ai, sijui hata nimeanza na dakika ngapi. Nimeanza na dakika ngapi mchungaji? Yeah? Nilianza na 3 minutes to 1. Si nimemaliza na nimepita. Mungu wangu. Imepita. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu you will not die. The Bible says in Psalms 118:17, I shall not die, but live and proclaim the greatness of God in the land of the living. Bwana Yesu asifiwe. We shall not die. Madhabahu ya kwenu hayatakumaliza. Miungu waliokusubdue kwake haitakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 45 maandiko yanasema akamwambia Cyrus mtumishi wake Koreshi kwamba Koreshi, sikiliza, nimekufanya mfalme na nimekushikilia, enda mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Koreshi, uta subdue nations and loose the armor of kings. Bwana Yesu asifiwe. You will set the captives free. Hallelujah. And now I declare, whoever amekuambia you shall not go nowhere because you belong here, mwambie I belong to Jesus, and Jesus is my root. Jesus is my savior. Jesus is the one who knows me. No matter how you knew me, but now Jesus knows me. Hallelujah. Don't prove anything to people. Let God prove you to the people. Bwana Yesu asifiwe. Don't prove anything to people. Mama, let God prove you to people. Hallelujah. Mwambie mtu I am in a work, I'm in a work progress. Nashughulikiwa. Wakati nitakuwa nimekamilika, you will see. Bwana Yesu asifiwe. Be patient. Isaiah 25 or 26 pale inasema kwamba go behind, ingia ndani na ufunge mlango wako. Kaa huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yapite. Where are we going to sit? Sit in the chamber with God. Mwambie God, you knew me. You knew I couldn't do anything, but you decided to save me. And now God, help me. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie nikujue zaidi ili nisijieleze, ila tabia zangu na mienendo yangu ielezee who you are. Bwana Yesu asifiwe. And one thing you should know is, when you are in where nobody sees you, if you don't want to know who you are, when you are where nobody sees you, na umekasirika, the curse you curse in your heart, the word you speak with your mouth, the action you do when nobody is seeing you, that is original you. When you are angry, or let's say that just you are alone somewhere, nobody now kukuangalia ufiche, uvae kala nyingine. What you think in your heart, The action, the curse you curse in your heart, the behavior when nobody sees you, but God sees you, remember, He is above. That is original you. So who are you? Umeokoka, but when you are angry, how do you behave when nobody sees you? Mahali hakuna mchungaji atakuona ufiche, useme unachoma picha. Hallelujah. Nachoma picha. There is something nani alifanya, anaitwa nani? Yule aliyepelekewa Yesu akasema huyu mtu sijampata na makosa. Maana mke aliota usiku akamwambia huyu mtu hana makosa, chunga damu yake isikufuate. Pilato, Bwana Yesu asifiwe. Pilato angefanya haki lakini alilinda jina na cheo. Lakini angetenda haki lakini kwa sababu tu ya cheo aliambiwa, if you don't do what we want, you are not a friend to Caesar. Who are you friend to? Who is your friend? There are some things you just do them compromise because of somebody. Who is that person? Is it the God of your family? Is it your family deity? Is it kwa sababu December tukienda kwa meeting wananileteanga zawadi, so I still have to go even if wanafanya matambiko na unajua? Is it huyo boss nikimwacha sitanipata marupurupu napataga kwa nguo nikifua? And yet you know what you are doing there is not right. Stand up on your feet. Stand up, please. I just came to tell you it is high time we separate from what is holding us back, from what is making us not to see God, from what is making us not to move forward. Yes, we just have a name. Maandiko yanasema katika Revelation, mko na jina ya kwamba umeokoka, but matendo yako yanakuweigh down. Sometimes tumefikishwa mahali ya kwamba wale wako juu yetu tunawaogopa, they intimidate us. We do things because not we want to do them, but because imetubidi. Listen. Paulo anasema kama ni captivity ambayo nafaa kuipata mimi, wacha niwe captivity wa Yesu peke yake, lakini si wa dhambi. Yaani nikiwa mtumwa na mfungwa wa Kristo Yesu ni raha kuliko kuwa mtumwa na mfungwa wa wanadamu ama wa dhambi. Nimezungumza, sijui kama nimezungumza na mtu. Na iwapo unahisi kuna vitu nafanyanga kwa siri because I try to kuachana na hiki kitu, lakini bado ni kwa sababu si wewe umeanzisha, kilianzishwa na your forefathers, ikainheritiwa na wazazi wako na wakaiachia kwako. It is a family pattern. Kuna ugonjwa fulani unafikaga tu miaka ikifika miaka fulani wewe mtu anakuwa mgonjwa, utaugua tena mwingine mtoto wako hivyo, inafuatana. Please come forward. Come forward if you have that challenge. Ya kwamba kuna vitu tu unajaribu uachane nazo lakini unajipata tu bado unazifanya. Songa mbele. Njoo. Unafika tu hivi unafanya, unajua leo nitafaulu. Leo wake, leo nitafaulu. Lakini ikifika tu the point ya kufaulu, kuna vurugika, unaanza square one. Ukiangalia kumbe your mother was like that or your father was like that. Na wakakufa bila kufanikisha anything. Your forefather died in that manner. Songa mbele. Mamangu alikuwa akiamka asubuhi na aanze kutukana na watu. Anatusi matusi matusi. Lakini sasa mimi najaribu, lakini najipata tunatukana. Songa mbele. Najipata tunatukanana, si kwamba nataka kutukana, nakosana tu na majirani. Si kwamba nataka, but there is something, aka spirit fulani ndani kanafanya tu kazi. Njoo mbele. I don't know what is happening to you, but there is something you just see that you feel this thing that is happening to me, no, I don't think it is normal. If I go back and angalia background nimetoka, my so and so was like this, my grandmother, my aunties, they were like this. And this is something that is happening. Just come forward. I give you this chance and I'm not going to do anything to it. It's you and God, your Father, who is going to do something in your life. He's the one who is going to minister to you.
Come forward if you need prayer. Come forward. Napoabudu wimbo, iwapo uko mgonjwa unahitaji maombi, songa ungane na wao, maana Mungu amani anaenda kutenda mema kwa maisha yako. Glorious God, we love you. You are the only God we know. You are the only one we know, God. Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ndiwe Bwana. Na kuabudu maana ndiwe Bwana Yesu. Nikuitapo Bwana unashuka. Na kuabudu Bwana, kuabudu maana oh, na kuabudu Bwana.
Maana niwe Bwana. Nakuabudu
Inua mikono yako tu ukiwa mbele. Mwambie, you are the only one who is able, God. Yeah.
nakuabudu maana
Oh, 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 oh. Ni wewe Bwana, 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 nikuitapo
Bwana unashuka.
oh, ninakuita maana ndiwe Bwana Yesu, ninakuita maana ndiwe Bwana, ninakuita maana ndiwe Bwana Yesu, nikuitapo Bwana unashuka, ona kuita Bwana, kuita. Oh,
Niwe Bwana.
mwite tu Bwana, mwambie this hali yangu hii Bwana ni wewe ninakuhitaji.
Nakuita
Mwambie Bwana, hali yangu hii ni wewe unawezana nayo, wewe peke yako Bwana. Yeah. Nakuita Yesu, nakuita Bwana. Oh, yeah, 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 yeah.
Nikuita
Yeah. Nakuhitaji Yesu, oh, Yesu, Yesu, Yesu. Ninakuhitaji Bwana, Bwana. Bwana, ninakuhitaji mchana wa leo. Shuka Bwana, hudumia watu wako Mfalme.
nakuita
Oh, oh, Bwana, Bwana
Bwana, nikuitapo
Yesu,
unashuka.
anakuabudu wewe, kuabudu Bwana Yesu. Bwana wa majeshi, unastahili sifa, hakuna kama wewe Bwana. Nakuabudu Bwana, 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 Bwana.
Nikuitapo Bwana unashuka.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja ya moyo wangu ifanane nawe, lifanane na maombi yangu.
Maombi
Mwambie tu Bwana, maombi yangu yafike kwako.
yafike kwako,
Mwambie tamanio la moyo wangu ni uniguse mchana wa leo. Mwambie nahitaji uguso wako mchana wa leo. Maombi Unifanane na Yesu. Maombi ya moyo, kilio cha nafsi yangu Bwana, nifanane na wewe Bwana, nifanane na wewe. Uchungu nilio nao Baba, tamanio langu nikuone Yesu, nifanane na wewe, nifanane na wewe, nifanane na maombi yangu.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka hautadharau.
Ekosaya narababosha iyela kosiya akarababosa. Yesu
Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe,
nifanye Bwana,
nifanye
nifinyange, wakinitazama
Unifinyange,
Bwana, nifanye Bwana, oh Yesu Bwana.
Unifinyange, unifinyange.
I declare restoration in Jesus' name. I in the mighty name of Jesus.
Tazama Wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
Oh, ifinyange Bwana.
unifinyange.
Inua mikono yako. Nataka nyosha mikono yako kwa ajili ya hao walio mbele. Napokaribisha Baba wa madhabahu, naomba njoo uombee wanao Baba. Kwa jina la Yesu, njoo uombe kwa ajili yao. Tamka jambo kwa ajili yao, nyosha mikono yako juu ya maisha yao mbele hii, nyosha mikono yako kwao, ya kwamba Bwana ahudumie maisha yao, ya kwamba Bwana ahudumie maisha yao. Speak something, declare something in their lives. They are here not because of anybody, but they are here because of their life. They need to align their lives with Jesus. Ya kwamba Jesus will do something. Waombe kwa sababu ni mwanzo mpya wanaanza. They will never be the same again.
Unifinyange Baba, Mama, akuone wewe.
Unifinyange, Unifinyange.
The mighty name of Jesus. Every spirit disappear.
Wakini tazama wakuone wewe, unifinya.
Kuanzia leo. Every blockages disappear now in the mighty name of Jesus. Hautafanya hasara.
Baba unifinya,
Vitu vyako vitasimama. Kila midomo ya laana out na yeyusha pate kuvunjika kwa jina la Yesu.
wakinitazama, tazama
Every pain in your heart, in the name of Jesus, I remove it.
unifinya,
Disappear. I set you free. Kuanzia leo, kila mapepo, roho ya bangi, roho ya uchawi, misukumo, confusion, come out, come out, disappear in the name of Jesus. I set you free now. I speak freedom in your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every spirit of stagnation disappear now in the mighty name of Jesus. I set you free in the mighty name of Jesus. I set you free kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, katika jina la Yesu. Every pain disappear now in the mighty name of Jesus. Kila uchungu katika mwili huu kwa jina la Yesu, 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 in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fungua hii. Kwa jina la Yesu. Every pain disappear now, disappear now, disappear now, disappear now, disappear now, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yes, cancer. The mighty name of Jesus. I set you free. I set you free now. Come out. Every sickness disappear from your body in the name of Jesus. Territorial spirits, in the mighty name of Jesus. I set you free. I set you free. Be free now.
Wakini tazama wakuone wewe unifinya
Anaitwa nani? Baba, katika jina la Yesu, I send the heart of healing in the mighty name of Jesus.
unifinya wakini tazama wakuone wewe unifinya
Wherever he is, Lord Amos, in the mighty name of Jesus, I declare healing. Pona kwa jina la Yesu. Pona kuanzia leo.
unifinya
Kila magonjwa, kila ajali, kila mauti iondoke kwa hiyo mwili.
wakini tazama wamuone
Nafungua hiyo viungo vya mwili vitengenezeke tena. In Jesus' name.
unifinya
Amen. Amen. God bless you.
unifinyange
Mtoto Malas, God bless you.
wakini tazama wakuone wewe unifinya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Wewe sema Bwana Yesu, tubu dhambi, kosa, ita jina langu. Father, this is your daughter. Vile amekanyaga hapa Bwana, namleta kwako, apokee afya, afya ya wokovu, afya ya uzima wa mwili, afya katika roho yake. Maana Yesu wewe ni afya. Be healed. Pona kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Every sickness is not part of your life. I declare healing. Pona kwa jina la Yesu. In Jesus' name I pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.